Leo umemwona Fiston Kalala Mayele kafunga goli ya penalti, hajashangilia. Sasa shangilieni nyie kwa sababu sio magoli yangu. Ana mechi 13 ligi kuu Tanzania bara, ana goli 11, ana assist 3. Ndio mfungaji namba 2 duniani. Yaani katika wafungaji namba 2 duniani yeye yumo, ambao wenye magoli kulingana na michezo yake. Hiyo ndio Fiston Kalala Mayele. Si unanielewa mzee baba? Ni nani atatuzia msimu huu? Leo mpira ambao tumepiga pira biliani. Pira kidogo biliani na mchaka mchaka, yani kwa tunaweka ladha kidogo hivi. Watu ndio kwa enjoy namna ile. Si umeelewa? Watu wameondoka hapa, watu kila mmoja anatetema. Leo tunaenda karibia mfungo wa Ramadhani. Watu wametetema kwa mara ya mwisho. Nimesema kuna vitu vile ambavyo vinatisha duniani. Njaa, corona na Mayele. Yaani ndio wao tunatisha duniani.
Inatosha.
Yaani njaa, corona na Mayele. Mzee Makombo.
Jana Kongo alicheza dhidi ya Morocco na akatolewa. Mayele angekuwepo na Isa angepeleka World Cup Kongo.
Hakuna dhambi ambayo alifanya kubwa nchi ya Kongo kama kutomwita Fiston Kalala Mayele.
Kama kutokumchukua
Na ile ndo faida ya dhambi. Kufanya dhambi lazima Mungu akuhukumu. Ndio maana hukumu. Wewe unamwachaje kwanza? Yani Kilibangala classroom. Anatoa darasa katika dunia hii. Unamwachaje kutomwita? Shabani Juma, beki namba 2 duniani. Katika mabeki namba 2 duniani unamwacha. Alafu unataka uende World Cup. Ni Mungu hawezi kubali mambo ya kipuzi kama hayo. Yaani alichopata Kongo jana walistahili, kwa sababu wachezaji bora unawaacha, unaenda wachezaji ambao hawana viwango. Lakini leo umemuona hapa Thiago Alcantara. Hiyo ndio imesema yule pale Sure Boy ndio tunasemaga haito timu ya taifa. Leo umemuona pale kapiga pasi TON 10,000 peke yake bila kupoteza, kapiga huku kapiga huku kapiga huku kapiga huku kapiga huku, anasema upendo. Watu wote pale jukwani wakapiga makofi, akasema Poulsen una deni katika nchi hii. Mwite huyu mwamba. Si umeelewa? Huyu ndo anaitwa nani? Sure Boy Master mzee baba. Pasi TON 10,000. Yes, ile ndo Makambo ambao kwa takwimu zake amecheza mechi 7 mpaka safari ambayo mechi za kuanza amefunga goli 3, ametoa assist 4. Yaani yule ndo mfungaji ambao katika nchi hii ukimtoa Fiston Kalala Mayele anafuata ATM Makambo. Yule ndo muona Balama Mapinduzi. Ndo yule aliyempiga mtu mua hapa na Mbagala mpaka akapata ulemavu ambavu. Ndo yule. Mmemuona yule ndo Ngushi ambao wenyewe Mbeya Kwanza mpaka leo anajuta kuondoka kwake. Kikosi hiki kikutana mtu yoyote duniani, yoyote hata kiwa mtani yoyote anakufa. Kwa wachezaji ambao kikosi ambao wamecheza leo wamecheza vizuri kuliko hata kikosi cha kwanza. Ndio hii Yanga ambayo tunasemaga Yanga ya peponi ndio hii. Yaani anatoka kitu anaingia kitu, anatoka kitu anaingia kitu. Mtu chuma ndo wale. Kwa safari hii tunabutua kila mmoja. Yaani tunabutua kambe, tunambutua. Tarehe 6 hapa tunambutua. Tarehe 10 tunakutana na Nanu Geita tunambutua. Mtani tarehe 30 lazima tumbutue kwa kikosi hiki. Kwa maana yake atatuzia msimu huu. Ni nani? Ni nani atatuzia msimu huu? Ni nani? Na nimesema huyo ndio maka, yule ndio tunasema Mayele ambaye asipokuwa mfungaji bora. Na nyinyi waandishi mchukue hii. Asipokuwa mfungaji bora tu, chukueni mkono umkate. Kwa sababu hakuna seka beki wa kumzuia katika nchi. Ni nani atamzuia? Yule beki wake kumzuia labda akina Maguire ndio size yake. Lakini na mabeki wa ndugu zangu hawa tunaonea tu. Mayele kila siku atakuwa anatetema nchi hii, mimi nakwambia kwa. Na huyu jinsi anafanya Mayele hivi, si ndio? Ni kama tujampa uraia na kama tujampa ikulu, tutampa hii nchi.